Je, una malengo gani katika tasnia hii?
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Mlifanya wote Kitolondo na Kitolondo ilikupeleka sehemu.
Mimi mtu wa kwanza kurusha tamthili ya Azam 2.
Mafufu na Baga kuna kutokuelewana.
Maisha yanakwenda afu kuna kusameana, wako vizuri.
Baga Mtemi na Ngoma Nagwa. Unatoa credit kwa nani?
Si kwa Baga.
Baga ni way back kwamba kama zilipendwa, lakini Ngoma Nagwa ni new generation.
Kwani wewe unasema Baga zilipendwa, series zote unazoona hizi zilipendwa. Baga kila siku upo kwenye maseries.
Muuni msela kachola matatu mengi.
Alafu wewe sikia, Baga ujue mimi babangu.
The Interview.
Yes, alright, karibu sana katika Fim Online na kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali, na leo niko na mabrother hapa anaitwa Bang'ara na tuna exclusive interview kabisa uweze kufahamu mengi kuhusu ndugu yetu anaitwa Pilo ama Bang'ara. By the way, ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia tuna maswali mengi ya kuweza kumuuliza kuhusu maisha yake, sanaa, lakini pia kuna issue ambayo maalum imetuleta hapa siku ya leo na kuweza kufahamu kuhusu mengi ambayo yanamhusu. By the way, nilikuwa napenda kufahamu kwamba Bang'ara ni nani?
Bang'ara ni mtu ambaye yuko poa, ana shida, anaishi maisha yoyote. Mshamba, kolo, mtu asiyojua kitu chochote, yani mjinga mjinga tu.
Okay, unasema kwamba Bang'ara ni mtokoro, lakini pia watu wanahitaji kufahamu historia yako kwamba unatokea wapi, maisha yako, lakini pia uliingia vipi katika sanaa na ilikuwa mwaka gani? By the way, Watanzania ama watu wa East Africa wanahitaji kufahamu kuhusu historia yako kwa ufupi.
Mimi ni mzaliwa hapa hapa mkoa wa Morogoro. Nimezaliwa hapa, manake mimi mwenye mkoa wangu. Na historia yangu mie nilianza sanaa tangu mwaka 2000. Mwaka 2000 nikiwa mdogo kabisa nilianza kwenye sanaa hizi za mambo ya vyama vyama hivi. Siwezi kutaja chama gani. Baada ya pale nikaanza kujifunza kuigiza, tunacheza cheza ngoma, tunafanyaje ule mwaka 2000, tumekwenda kwenda, tumekwenda kwenda. Baada ya miaka kadhaa iliyopita tukaanza kurusha michezo yetu ya TV ambayo tamthilia zinazoonekana kwenye TV zinakuwa zinaruka nusu nusu, yani kwa wiki mara moja au kwa wiki mara mbili hivyo zimeruka ruka. Lakini sasa kipindi hicho kilikuwa kipindi cha analog, ina maana hizi TV ilikuwa zinaonekana hapa hapa mkoa wa Morogoro tu na pembezoni mwa miji ya Morogoro, na unajua haifiki hivyo, haifiki mikoa kwa mingine. Kwa hiyo imekwenda kwenda, imekwenda kwenda, tukawa watu maarufu sana, lakini ndani ya mkoa wa Morogoro, sio nje ya mkoa wa Morogoro. Sasa mambo yakaendaenda, nikapata nafasi ya kwanza mpaka sasa nikaanza kuwa Bang'ara. Kipindi hicho nikiigiza naigiza kawaida, sio Kiluguru. Nikapataga nafasi ya kwenda Dar es Salaam na kakaangu alikuwepo Dar. Alivyokuwa Dar alikuwepo, yupo katika movie kubwa ambayo imeandaliwa. Hiyo movie ilikuwa na mastaa wengi kina Hemedi PhD, wakina Baga, kina Shaboko, kina Diana Kimaro, kina Maufundi, kina Samaufi na watu wengine wengine. Ile movie ilikuwa director mkubwa sana Tanzania, Rashid Mrutu. Sasa kulikuwa kuna sini za mtu wa kucheza Kiluguru. Yule mtu alikuwa nani huyu? Ndo Mkude anatoka, nani Kitale.
Kitale.
Lakini naye Kitale alikuwa bize bize kwa pale, akawa anaonekana anatakiwa atafute mtu wa kuigiza Kiluguru. Yule kakaangu akakaa na Rashid Mrutu akasema no, na ndugu yangu yupo Morogoro anaweza kufanya. Rashid Mrutu director akasema kweli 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 kweli, nani fulani huyu mtumie nauli aje. Basi mimi ndo nikapata wasaa wa kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam kwenda kushoot ile movie. Movie ilikuwa inaitwa Kitolondo. Sio wa nchi, ilikuwa movie kubwa sana, iliuzwa steps pale. Kufika pale ndo nikaambiwa bwana kuna scene fulani fulani inabidi ucheze Kiluguru, wewe utatumia jina gani? Mimi nikakaa. Kukaa pale kakaangu alikuwa anaitwa Juma, Juma ndiye. Akasema huyu tumuite jina gani? Mimi nakumbuka ndo bwana huyu aitwe Bang'ara, mimi nikaona yes. Bang'ara jina zuri. Basi kuja pale day one kushuti wale mastaa, mimi nilivyoona mimi ni msanii mzuri, mimi najijua mimi mkali. All in all ujue mimi mkali wa kuigiza, lakini sasa ile ndo kwa mara ya kwanza nawaona wale watu, mimi nikawa nikiigiza na kuwa na shock kidogo. Basi director kwa sababu anajua, akaniangalia akamwambia yule ndugu yangu, akamwambia bwana huyu mtu kweli anajua. Mbona umetuletea mtu anaonekana anajua lakini ana show kwa nini?
Ana uoga.
Kama ana uoga. Basi kama director mkubwa akanituliza siku ile ili niweze kuzoeana na watu.
Kesho yake basi nikikaa pale anaweza akamwambia Medi PhD. Kumbe anamwambia mimi sijui, nenda kwa dogo muongeleshe. Akija labda kwenye story Medi PhD anani Ashaboko ananichangia kwenye story na mimi nachangia mada. Hivyo ikawa inavyokwenda kwenda kwa ile siku nikazoea, nikawa na wazoea sasa kadi hivyo nini. Kesho yake sini ya kwanza nilishutimie. Nafikiri hapo ndo nimeanza kuwa Bangala sasa. Ikawa watu wote wale makofi na kufurahia, da mwamba anaigiza safi safi, unajua ile.
Okay. Okay, so wapo ambao wanahitaji kufahamu kwamba Kitorondo ilikupeleka sehemu na ukawa umetrend sana Tanzania. Je, unazungumziaje ushikaji wako na Hemedi PhD? Kwa sababu mlifanya wote Kitorondo na Kitorondo ilikupeleka sehemu. Je, kuna uhusiano wote ambao unaendelea kati yako wewe na PhD mpaka hii leo?
Yeah, mwanangu tukionana najua ndugu yangu yule tunapiga story. Mwanangu
Na unamzungumziaje Hemedi?
mtu mmoja charming sana. Unajua kwa vazi lake la nje watu wengi ukimwona PhD Hemedi unaweza ukajua labda mtu wa kunato, najua yule mtu wa yani, kumbe sivyo hivyo. Hemedi akikujua wewe na wewe mtu wa hivi basi anaweza kukuletea mara 1000. Lakini mtu mmoja very very normal, very very simple, hana shida, very very charming.
Okay, tumeona kwamba Bongo Movie iliweza kukutambulisha na sasa hivi tunajua kwamba Bongo Movie unaidai. Je, una malengo gani katika tasnia hii ya Bongo Movie?
Kufanya vitu vikubwa bado mimi haikuni kwa sababu nimeanza eka zangu muda bado. Unajua nikwambie kitu. Mimi bahati nzuri kwa hivi hivyo unavyoona na kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufanya kitu. Labda nikwambie mimi mtu wa kwanza kurusha tamthili ya Azam 2. Sio sinema zetu. Azam 2 hizi zinazorusha nini Azam 2. Sisi tulikuwa tunarusha series moja ilikuwa inaitwa Njamalamu, wa kwanza Tanzania. Series ya kwanza kuruka sio sinema zetu, Azam 2 before sinema zetu. Ilikuwa inaitwa Njamalamu, kutoka Njamalamu ndio ikaja Uhuru na haki zake ile ya wale watu Wahindi wa pilipili. Alafu baada ya sinema zetu mimi mtu wa kwanza kurusha tamthilia ya sinema zetu, yani hizi msimu wa kwanza. Sisi pale tumerusha Panguso, tamthilia kubwa nafikiri iliyofanya vizuri kuliko kitu chochote. Wa kwanza kufanya hivyo vitu. Yani wa kwanza, msimu wa kwanza wa sinema zetu mimi nimefanya. Nakumbuka tulikuwa sie Panguso, walikuwa Shilingi kina Madebeli Dai, walikuwepo Singomaza kina Jacobo Steven JB, na kulikuwa kuna Tandi ya Lei.
Okay, unamzungumziaje director Mafufu kwa sababu ni director ambaye umekuwa unafanya naye kazi nyingi. By the way, tumeona kwamba katika Panguso na katika baadhi ya tamthilia. Je, katika madirector ambao ulishawahi kufanya nao kazi, je, director Mafufu unamzungumziaje?
Mafufu ili uwe rafiki yake lazima uweze kuwa ana impact na wewe. Kama mtu ambaye hujui kuigiza, hujui kufanya kitu chochote cha nyuma ya kamera, hujui chochote kile, huwezi kuwa rafiki yake. Ukimwona mtu yupo na Mafufu basi ujue huyu mtu anajua. Yani anajua kabisa huyu ni anapenda rasilimali watu ambaye wanaweza kumsaidia kwenye kazi zake.
Okay, wapo ambao wanasema kwamba kuna kutokuelewana kati ya Baga na Mafufu. Je, unazungumziaje kwamba kutokuelewana kwao, au je washaweza kureconcile kwamba wameweza kupatana, ama unawazungumziaje, au pia una kipi cha kuwashauri washikaji wawili, kwa sababu tunajua kwamba Mafufu na Baga kuna kutokuelewana. Je, unawashauri kipi ama unapenda kuwaambia Watanzania kwamba issue ambayo inaendelea kati ya Baga Mtemi pamoja na DJ na director Mafufu?
Na cha kwanza wale ujue ni mtu na mjomba wake wenyewe wakionana anko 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 anko, unajua?
Lakini hawaelewani. Je, issue ni nini au kipi wafanye ili waweze kusameheana? Kwa sababu inawezekana kwamba kawa wanaangalia interview yako hapa, nawe kama mtu ambaye upo katika familia, je, unawashauri kitu gani?
Nafikiri sasa hivi wako poa, yani hivyo.
Sasa hivi wako fresh.
Wako fresh, wako fresh kabisa.
Aya, okay.
Wakionana wanasalimiana fresh fresh, tunajua kuwa maisha yanakwenda afu kuna kusameana, wako vizuri. Kimimi hapa ninavyoona wako vizuri.
Aya, okay. Kuna issue ambayo inaendelea kati ya Baga Mtemi na Ngoma Nagwa. Wapo ambao wanasema kwamba Baga Mtemi katika cast ya Usela ama Uuni anafanya vizuri, na wapo ambao wanasema kwamba nani Ngoma Nagwa ni bora zaidi ya nani ya Baga. So kwa upande wako wewe unatoa credit kwa nani?
Nitatoa credit kwa nani? Kati wa Tanzania wote wanajua. Si kwa Baga. Bahati nzuri Mtanzania wote anajua. Wewe Baga unamuonaje? Wewe umeona ile jini kabisa.
Wapo ambao wanasema kwamba hivi, ukimwangalia Ngoma Nagwa cast yake ile the way ambavyo anaonekana muuni msela kachola matatu mengi.
Wewe unaonaje? Wewe umeona movie gani watu wanafanya vile?
Lakini wanasema kwamba hivi Baga ni way back, kwamba kama zilipendwa, lakini Ngoma Nagwa ni new generation. So unazungumziaje hapo?
Kwani wewe unasema Baga zilipendwa, series zote unazoona hizi zilipendwa? Baga kila siku upo kwenye maseries makubwa, mwenyewe unayajua kila siku unaokwenda mtandaoni hapo. Mtandaoni yupo kwenye maseries ya kwenye ma TV huko yapo. Hiyo zilipendwa vipi? Wewe umeone kila siku mtu anakuja na za mpya. Baga hujui.
Sasa msela gani anaonekana kama mrembo hivi, ni kwamba hana muonekano ule kwamba wa kutisha nini?
Kwani zile sini Baga hujua ukimwona unaweza kumjua kwa mwanzo. Unaweza kumjua mtu wa Mungu, lakini wewe mfanyie tu, wewe muite kwenye sinema yako, kwenye sinema zote unazo. Wewe unaita Baga action mwenyewe unamuonaje? Wewe unamuonaje?
Aya, Ngoma Nagwa unamzungumziaje?
Anajitahidi kidogo, lakini ana mwenyewe anajua kama ana vitu vingi vya kujifunza kwa Igo Banene nguli kamshughuli hatari dege lisiloliwa Baga mteme Igo. Alafu wewe sikia Baga, ujue mimi babangu. Baga babangu. Sasa kumbuka tumefanya ile movie moja ya Kauzu, si umeona?
Ndio.
Baga ukimwambia kulia pana kulilia hadi una nini? Muuni kaumia na mapenzi anaweza. Muuni sijui kaenda vile twende tukachukua hela vile anaweza. Muuni twende tukapige bunduki anaweza. Kila kitu anafanya yule, unajua kama kilaka na.
Aya, okay, tumeona kwamba kuna watu ambao wanapambana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii especially katika mtandao wa YouTube, na ni platform ambayo imekuwa inawapokea vijana wengi na imekuwa ni sehemu ya ajira. Licha ya watu kupeleka movie zao Azam wapi, wamekuwa wanatumia hizi platform, majukwaa ya kimitandao ya kijamii, na wamekuwa wanapeleka kazi zao zinafanya vizuri, lakini tumeona kwamba kama ni nafasi ambayo baadhi ya mastaa wengi wa Bongo Movie wamekuwa wanaisahau, amini kwamba wanasahau kutumia hizi platform. Je, kwa upande wako wewe unazungumziaje hizi platform za YouTube?
Ni nzuri, ni nzuri kwa sababu watu wanapata pesa. Kuna hela kule. Unajua ni kitu ile sio mpaka ufanye shughuli zako upeleke sehemu watu ndio kupe hela. Bahati nzuri ya YouTube, wewe tu mwenyewe watu wako wanavyozidi kusubscribe, wewe ndo unazidi kupata hivyo, lakini wewe ndo unazidi kupata. Kwa hiyo ni kitu kizuri nafikiri, na bahati nzuri YouTube ipo. Ipo, yani sio kama labda waliofanya leo basi watakuwa Watanzania wanamtaka kila mtu wetu kuwa na content nzuri, jua tu unafanya nini, unafanya nini, unapata hela. Unapata hela. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Watu nafikiri tujiajiri sana huko.
Okay, wewe unamzungumziaje Clamvevo?
Anafanya vizuri, anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Siwezi kusema afanye vizuri kwa sababu Watanzania wao wanasema wanafanya vizuri, mimi nitasemaje afanye vizuri? Hivyo.
Aya, tumeona kwamba Clam amekuwa anafanya vizuri, tumeona kwamba Snake Boy kaiachia amekwenda mbali na sasa hivi anamiliki Range. Ni mafanikio makubwa, na kuna malegend wengi ambao wamefanya Bongo Movie, mafanikio yao tunayajua na tumewaona wengi sana, lakini wameshindwa kutumia vizuri hizi platform. Je, wewe unampa ushauri gani Clamvevo kwa mafanikio ambayo kaweza kuyapata na kipi afanye ili aweze kumaintain, na unamuona wapi katika miaka 2 ijayo?
Unajua bwana, siku zote wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua? Yaani Mungu akisema yes, mwanadamu hawezi kusema no. Kwa kama unavyoona, mimi namuombea tu, namuombea alipokuwepo hapa kazi, kwa sababu nafikiri hata na sisi tunakuja huko. Tunakuja tena tukiwa tumevurugwa. Nyayo Empire. Nikiwa na Mdingi, Igo, Banene, Nguli, Kamshughuli, Baga Mtemi. Tunakuja huko YouTube, tunakuja. Kwa hivyo ajue tu kutoka kuna vi competition hivi hapa na pale vingi tu vikubwa kubwa. Sasa unajua sisi kama tumerogwa tena.
Okay, wewe utakuja katika njia ipi yani?
Kote kote, sisi tunakuja kote kote. Nafikiri tutaanza fupi fupi, ndefu hivyo. Watanzania watusubiri kwa wale waliokuwa na kiu kina Bangala, mbona tuwaoni huku YouTube vipi? Bangala vipi? Ndio tunakuja Watanzania, ndio tunakuja.
Okay, unamzungumziaje Mwakatobe? Tumeona kwamba amekuwa na trend na anafanya vizuri sasa hivi. Wewe unamzungumziaje Mwakatobe?
Mzuri, ni mzuri. Unajua bahati nzuri ya watu wote wanafanya vizuri. Unajua kila mtu anafanya vizuri kwenye nafasi yake. Bahati nzuri hata mtu kama Mwakatobe anajua. Mwakatobe anajua kwa Bangala nani. Unajua sisi tumeshakutana nao bahati nzuri kwenye Shafanya kwenye Panguso, si ndio alikuwa anacheza mganga sijui kwenye Panguso.
Ushafanya naye kazi? Sasa tumeona pia kwenye Panguso umekuwa unatumia majina tofauti tofauti. Sometimes unatumia kama Tangazo, mara huku Bangala, jina lako ambalo mashabiki wanakutambua na kwamba hili ndio jina langu wa Tanzania waweze kunipokea.
Tangazo.
Sababu siku nyingine tunakujua kama Bangala ama Pilo sometimes. Je, jina gani ambalo unasema kwamba hili ndio jina langu nataka wa Tanzania sasa hivi wanipokee kwenye platform zako kila sehemu, unataka kutumia jina gani ambalo exactly kwamba Watanzania wakufahamu?
Jina langu maarufu mpaka umeweza kunifuata Bangala. Bangala ndio jina langu. Hivyo mengine Kwenye Panguso, unajua kwenye Panguso tangazo.
Tangazo umetumia tu katika Panguso.
Sijui nilikuwa na series nimeshoot ile ya Odama ilikuwa Tunu. Nimetumia 7, nilikuwa na mtu imara. Hivyo kwenye series ya Jimmy Mafufu tena nyingine hii nini iloishaga ile.
Nimetumia ukitoa Panguso nimetumia jina gani? Nimetumia Kaombwe. Unajua niko na series DSTV, Mwali series, nimetumia Mtige, lakini jina langu maarufu Bangala.
Yes, that's my brother anaitwa Bangala. Nilikuwa naye hapa katika exclusive interview yetu, na of course ameweza kuzungumza vingi kuhusu safari yake, lakini pia tumeweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu binafsi yeye kwamba ana mipango gani na anaelekea wapi, lakini pia ameweza kuzungumzia issue nzima ambayo sasa hivi imeweza kutake headline kwenye mitandao, hususan kuhusu issue ya Baga pamoja na Nagwa. Mimi namzungumzia ngoma Nagwa, lakini pia ameweza kutuambia kwamba kina Klamu waweze kujiandaa kwa sababu wanakuja na mamovie ambayo yataanza kurushwa rasmi kwenye mtandao wa YouTube. By the way, nimefurahi sana brother, na cha mwisho ambacho ungependa kushare na Watanzania, unawaambiaje kwamba kwa hiki ambacho kinakuja, nazungumzia Bombshell na project ambazo unakuja kuzifanya for the next time?
Watanzania watupokee, Watanzania walivyotupokea mwanzo watupokee zaidi hapa. Vijana wenu tunakuja Nyayo Empire, Bangala Visbaga. Unajua ni kama Tom na Jerry.
Ego, ego.
Bawa nene, nguli kamshughuli hatari dege lisiloliwa na Bangala kolo la molo, mshamba asiojua lolote, mjanja wewe. Kazi ipo humo. Mtupokee Watanzania.
Okay, asante sana. See you the next one. Ciao.